Hizo sadaka.
Can give out 200 shillings for his alms.
Naambieni, ama kanisa tutajenga saa ngapi?
Tell me, when shall we build this church?
Tutahubiri Uganda saa ngapi?
What time shall we preach in Uganda?
Mkutano kama huu tunaweza kuulisha namna gani?
How do we feed such a crusade then?
Tunahitaji mboga za kila aina.
We need every type of relish.
Mama mmoja juzi akanambia magunia ya mchele karibu 20.
One lady told me the other day, 20 bags of rice.
Warafiki zangu tu wanakuja kiabudu hapa.
From our friends who come to worship here.
Wanakuja hapa, wametoka saluni, wanakuja kusikiza Injili.
They come here. They come from salons. They come to listen to the gospel.
Juzi mmoja akanambia, ni nani na mchele?
The other day one told me I have rice.
Na mchele.
Rice? Yeah?
Ananitajia mchele kwa nini huyu?
Why did she mention rice to me?
Si nyinyi mnakuwa na makusanyiko makubwa na mchele.
But you have some big gatherings, yeah? I have rice.
Tuletee.
Okay, bring it to us.
Sema leteni lori.
They bring a lorry.
Mchele magunia 20 yako hapa.
20 bags of rice right here.
Kwa sababu ya nyinyi ndugu zangu, mule mchele na mambo mengine mtakula wageni wetu.
Because of you, my brethren, that we may eat rice and so many other things, our guests.
Kwani hayo ungeyasikia wapi?
Where would you hear those things?
Kama ungekaa huko kwenu.
Had you stayed in your home?
Umeyasikia maana umekuja kwa Hallelujah.
Hallelujah. You've heard because you come into this fellowship.
Ushirikiano ndugu zangu. Hili ni neno linalopendeza Mungu.
Communicate, my dear brethren. Because this is something that pleases God.
Ushirikiano ndugu fellowship. Mbona mtu akizikwa kila mtu anakuja kuhudhuria?
Why is it that everybody attends where one has a burial?
Ni harusi kila mtu anakuja pale.
It's a wedding, everybody comes there.
Ndio tuwe na desturi ya wengine.
That's why we should have the manner of others.
Umuongo shirikisha, mbona mimi ni muongo, wengine walifanya nini hata wamepona uongo?
You're a liar? Share with somebody else. Why am I a liar? What did other people do for them to be healed out of that lie?
Anakuambia kumbe wewe ndugu ngele muongo.
They say, what? So you are still a brother. You're still a liar, brother.
Enda uone mhubiri ni pepo ndugu.
Go see a preacher. That's the devil, brother.
Unatolewa pepo, unakuwa mtu wa Mungu.
The devil is cast out of you. You become a man of God.
Siku moja nilikuwa
When I was a stranger somewhere,
mgeni wa ndugu mmoja huko
I guess of a certain brother there, just at our place here.
hapa kwetu hapa. Nikawa kibarua kibarua, akanipa nyumba yake nikakandika.
I was doing some hiring job somewhere. He gave me his house.
Sasa ndugu ameenda kazini, dada ndiye yuko pale.
I met when the brother gone to work, the sister was sealed, was at the house.
Mimi ni kijana mdogo sana.
I was a very young man then.
Basi
You okay?
huyo dada akaniambia, si umechoka we ndugu?
The sister told me, you're tired, brother, aren't you?
Dada nampenda Yesu.
So sister will love Jesus.
Nimechoka.
Oh, yes, I'm tired.
Ingia kitandani kwetu pale ulale.
Go get into our bed there and sleep.
Nikaenda hapo na michanga yangu.
I went there full of soil.
Sijalala kitanda kama hicho.
I've never slept in such a bed.
Magodoro, mapilo.
There are so many pillows and a good mattress.
Masikini wa Mungu, sijui kwa nani.
Poor man of God.
Naja twangwa Injili.
Then the gospel will come after me.
Watu wamejaa, wamefurahi, wametoka kwa nyumba zao nzuri.
When there are so many people, they're so happy. They've come from their good houses.
Mimi nalala nyumba za watu kumbe nakwaza.
And I sleep in people's houses, and yet I'm offending.
Akaja akamweleza missionary.
The man came and informed the missionary.
Asema leo ningepiga mtu.
He said, I would have beaten somebody today.
Huyo ndugu Musa yule ningemtandika, hata ni Mungu amenishika.
That brother Moses there? I would have beaten him, but God was healed me.
Amefanya nini?
What has he done?
Nimetoka kazini na mkuta mtu anangoroma kitandani.
I was on my job. I saw somebody snoring.
Tena akaniita, Bwana asifiwe ndugu.
And then was saying, praise the Lord, brother.
Asifiwe sana.
Oh, let him pray so much.
Kumbe na niwasia ngumi.
Those things were just about to box me, and I didn't know that.
Mimi sijui. Hasa missionary akajua, ngoja.
The missionary knew. Wait.
Mimi naona Biblia inafunguliwa vizuri tu.
I saw Bible being opened very well.
Sasa akauliza mkutano.
Then he asked the multitude.
Wapendwa, kwa mfano
Oh, for example, my dear brethren,
mimi nikaribishe ndugu hapa kwa mfano, halafu kidogo hivi alale kitandani mwangu.
I welcome a brother here, yeah? And then, after a little while, he sleeps in my bed.
Hiyo ni kweli wa ndugu au si kweli?
Is that okay, my brethren, or what?
Mkutano asema si kweli.
The whole multitude say it's not good.
Nikajua hakuna mwingine,
Then I knew there's none other.
hawa hawalali vitanda vya watu hapa,
These ones don't sleep in other people's beds at all.
ni mimi.
It's just me.
Kumbe ni dhambi.
So it's a sin.
Nililia mimi.
I really cried.
Nililia, watu wanaomba, mimi nalia.
I cried. When people were praying, I was crying.
Maana sijui ni mgeni.
Because I didn't know I was still young and very, very, very.
Kumbe kulala vitanda vya watu si vizuri.
So I sleep in people's houses and it's not good, people's beds.
Masikini mimi, nitapata mji wangu lini mimi?
Oh, poor me, I'll get my home. Oh.
Kutoka hapo nikamwambia missionary, ni mimi.
When I got out of the place, I told missionary, I didn't hide it.
Sikuficha, ni mimi nimefanya hili.
I said, it's me who has done that.
Musa ni mbaya, usifanye tena.
Moses, that's very bad. Don't do it again.
Haya, nimeacha, lakini mji sina.
Okay, I've left it, but I don't have a home.
Ni mbaya kweli, mji sina.
It's so bad, all right, but I don't have a home.
Nikitoka mkutanoni ni lazima ndugu anikaribishe.
When I left the crusade, a brother must welcome me.
Sina pa kulala, baba hana nyumba, na mimi nimekuwa mtu mkubwa.
I have nowhere to sleep. My father has no house. And I become a big boy.
Kulala pamoja na wazazi wangu ni aibu.
Sleeping together with my parents is so shameful.
Mungu amenisaidia hivyo, nimelia machozi hivyo, leo niko gorofani.
God helped me that way. I shed so many tears like that.
Mungu
Today I sleep in a story house up there.
leo niko masikini huyu aliita Mungu, Mungu akamuokoa.
This poor man called about God, and God delivered him.
Nilipata hili andiko kwa hali yangu nilikuwa nikiishi mimi.
I followed this scripture because of the state I was living in.
Ndio nikasoma Biblia nikafikiria hili.
That's why I read the Bible and I got to that point.
Na nikasema, Mungu, sitalaumu mtu hii dunia, nitalilia umasikini wangu mpaka utakaponiitikia useme nimesikia Musa.
And I said, oh God, I'll never blame anybody on this earth. I cry upon you because of my poverty until when you come back to me and say, I have heard, Moses.
Leo nami nakula vilivyokuwa vikiliwa na wenzangu.
Today I'm eating what my other people used to eat.
Mungu husikia masikini.
God hears the poor man.
Haijalishi ukoje, haijalishi wewe nani, haijalishi ulifilisika vipi, haijalishi wewe uko vipi, Mungu anaweza kukusikia leo, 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 leo na kuendelea.
It doesn't matter how you are. It doesn't matter who you are. It doesn't matter how bankrupt you are. It doesn't matter how you are. God can hear you right today. Right today, He can hear you right today.
Nyumba haina moto iwe ya moto.
House that has no electricity, the house has no tap today, it has a tap.
Nyumba haina mfereji iwe na mfereji. Maisha mema yote yako mbele za Mungu.
All the good life is just before God.
Mungu anataka kujua kilio chako ni kilio gani.
All God wants to know is your cry. What type of cry do you have?
Pengine unalia kilio kibaya.
Sometimes you cry very badly.
Oh, singepatwa na shida hii ni mtu.
I will never get these problems because of so-so.
Singepatwa na hili nimerogwa.
It's because I was bewitched.
Singepata naye watu wana fitina.
People have so much discord.
Watu wananionea.
People are oppressing me.
Ndio sababu sipati hivi.
That's why I don't get this.
Niliambiwa sinungunike mtu hata ukatajwa na nini.
I was told don't murmur against anyone. However badly you're mentioned.
Nikawa mgeni wa ndugu fulani.
I was a guest to a certain brother.
Ni mezani jamani, saa 6 mchana.
I was at his table at 12 noon in the afternoon.
Haya, tukafunga macho kumaliza.
Okay, closed our eyes, and after that,
Nimemega tonge la kwanza na nyama tena.
I'd taken the first lump with some meat as well.
Huyo ndugu akaniambia, hebu sikiza kwanza.
The brother told me, now listen, what do I listen to?
Nisikize nini? Biblia inasema
The Bible says, okay, now is it the gospel again?
imekuwa injili tena tutakula.
And we are eating here.
Biblia inasema usiwe kikwazo.
The Bible says don't be an offense.
Ukija nyumba ya mtu uje mwezi mmoja, miezi mingine usije.
If you come to anybody's house, you come in 1 month, but the other months don't come here.
Ai.
Oh, what's that?
Sasa masikini mimi nisiye mbele na nisiye nyuma.
Then poor me was nothing forward and nothing behind.
Niko katika kazi ya kuita Mungu
I'm in a job of calling God
anisikie na mimi nipate changu na cha kukaribisha mgeni.
to hear me so that I may get my own and something else to welcome the guests with.
Haya, nikianza kusema sima yako kula mwenyewe,
Now if I start saying, you eat your food, then
nitakwenda kula wapi?
where shall I eat?
Nikamwambia kweli ndugu, ni kikwazo,
I told me, brother, actually it's an offense.
hata imeandikwa hivyo.
In fact, that's how it was written.
Mpaka
Until I finished it,
masikini shujaa
a very brave poor man
aliyekomaa.
who is matured.
Unaona?
You see?
Sasa nikiteremuka hapo chini, nateremuka, niko gorofani hapo, nateremuka nikisema haya yote ni kwa kuwa mimi Musa sina mbele, sina.
Now when I went down from that story house, I go down. I'm in a story house then. I'm going down while saying all these things. It's because, Moses, I'm so destitute.
Singeambiwa hivi ni umasikini wangu mimi,
I've never been told this thing. It's because of my poverty.
lakini nimeshiba.
But But I'm satiated.
Huyo mtu simlaumu.
I didn't blame that man.
Juzi aliniomba mbegu ya mahindi.
He came borrowing seeds for maize the other day.
Ameishiwa sana, ile kazi alifutwa.
He's so completely bankrupt. He was sacked off that job.
Akaja kwangu hali ya kusikitisha sana.
He came to me in a very sad way indeed.
Wewe ulininyima sima na sima na naomba mbegu ya mahindi.
You who didn't give me food, you want today, you want seeds, you get some more food?
Ukapata sima tena. Sikumjibu hilo.
I didn't ask him like that.
Mwambie mama watoto, huyu mzee ampatie mbegu.
I told my wife, give seeds to this old man.
Yaani maana yake msichoke kutenda mema.
It means never get tired of doing good things.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Mungu asikii mwenye dhambi.
God doesn't hear a sinner.
Na tena umasikini nao Mungu hautaki kwetu.
And again, God doesn't want any poverty with us at all.
Kama unalilia dhambi, lilia umasikini nao ukutoke.
If you're crying for sin, cry for the poverty will get out of you also.
Na unakutoka kwa kutumikia Mungu.
And it'll get out of you by serving God.
Ukija mahali kama hapa, unakuendelea usikie kupeleka injili kwa hiari yako mwenyewe kila mahala.
When you come to a place like this one, and going on, you here take the gospel forward with no weakness everywhere.
Uinue kazi ya Mungu.
So they may raise and uplift the work of God.
Utumikie Mungu kwa mifuko yako.
You serve God with your livestock and your banks.
Utumikie Mungu kwa mali yako.
Serve God with your wealth.
Mheshimu Bwana kwa mali yako.
Honor the Lord with your possessions.
Ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi.
That's when your barns will be filled with plenty.
Mungu anataka uwe na ghala.
God wants you to have a barn.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kwa nini niwaambie haya yote?
Why should I tell you all those things?
Maana Mungu anapendezwa na ushirikiano.
Because God is pleased with fellowship.
Ikiwa Mungu amekutendea jambo, uwaambie wenzako washirikishe na wao.
If God has done something for you, you tell others and share it with them.
Kesho mtaona haya ambayo Mungu amenifanyia mimi na nyinyi atawafanyia pia.
Then we say these things tomorrow, which God has done for me, and He's done to you as well.
Ndio sababu nawashirikisha.
That's why I'm sharing this with you.
Oh, hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Je, tuko pamoja?
Are we together?
Niendelee nimalize injili yangu.
Do I go on or finish up?
Amen.
Amen.
Kesho tuna mkutano mapema.
Okay, we shall have our service very early tomorrow.
Tutakuwa na mikutano miwili.
In fact, we shall have two services tomorrow.
Na kwa vile ni sikukuu,
And whatever festival things you have,
kuna kazi ambayo hufanywa usiku
there's certain work that's done at night here.
na wale ambao hufanya kupamba.
But those people who do it, okay, decorating the place.
Wacha vile kuna kupamba.
No, this place should be decorated.
Lakini nimetaka kuwakumbusha kwamba
But I'd like to remind you that, yeah,
afichaye dhambi zake, afichaye dhambi zake, usidanganyike, utafanikiwa.
whoever hides his sins, whoever hides his sins, don't be deceived that will prosper.
Mungu hachanganyi baraka zake na huzuni.
God doesn't mix up his blessings with sorrows.
Hachanganyi.
He doesn't mix them up.
Akubariki tena na huzuni.
He blesses you with sorrows too.
Akubariki tena unajikuna.
He blesses you while scratching yourself.
Matumbo yakata, mgongo wauma, una uzima.
And the stomach is cutting. And the backbone is aching. You have no good life.
Wewe unaficha dhambi.
You must be hiding sins.
Shirikisha hali yako, shirikisha.
Share your state with somebody else.
Mbona yule Bartimayo alishirikisha?
And why is it that Bartimaeus shared it?
Akashirikisha.
He shared it.
Hata wenye ukoma 10 wakashirikisha.
If the 10 lepers shared it.
Tukae hapa tuseme Yesu Bwana mkuu.
Let's be here and say, oh, Jesus, the great master.
Wakamshirikisha Yesu
They shared this thing with Jesus.
ukoma wao, wakatakasika wakienda.
Their leprosy. They were cleansed while going.
Usifiche dhambi zako humu.
Do not hide your sins here.
Ungama na tena ushike kasi nyingine ya kuziacha.
Confess. And then do this other job of forsaking them.
Kuziacha.
Forsaking them.
Kuziacha, ndugu zangu.
Forsaking them, my dear brethren.
Utapendeza Mungu kwa sababu Mungu anapendezwa na wanaotubu.
You'll please God because God is pleased with all those who repent.
Mkitubu mashetani wanakimbia.
Once you repent, all the devils run away.
Hata huna haja uwekewe mikono.
You don't have to have any hands kept on you.
Kule kusikitika na uovu wako, kusikitika na dhambi zako, kusikitika na ugumu wako, kusikitika vile ulivyomwacha Mungu, huna amani.
That being sad with your iniquities. You are sad with your sins. You are sad with that meanness you have. You're sad because you left God. You have no peace.
Sasa mrudie Mungu kwa kusikitika na kuzingatia, muujiza utafanyika wa ajabu maishani mwako.
Now return to God. It's very sadly. And then you come to yourself. A very wonderful miracle will be performed in your life.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hebu tusimame.
Let's stand up then.
Yesu ni njia na ni kweli na ni uzima.
Jesus is the way, and is the truth, and is the life.
Ni njia na ni kweli na ni uzima.
He's the way, and the truth, and the life.
Ni wewe uje kwa njia, si yeye akufate huko.
You just come by the way. He doesn't follow you there.
Yeye ni njia.
He is the way.
Sasa kwa moyo umrudie kwa moyo.
Not by your heart. You return to him in your heart.
Masikini anaita Mungu.
A poor man calls upon God.
Mbona umekuwa masikini jeuri?
Then why are you rude, poor man?
Kusema nikifanya hivi mimi nitapata wapi?
Saying, if I do this, where do I get this other thing from?
Nikwambia imani ni kutarajia.
That's why I'm telling you, faith means expecting.
Tarajia msamaha wa dhambi, utarajie afya, utarajie uponyaji, utarajie amani, utarajie hata Mungu akubariki, utarajie hata Mungu akuinue, utarajie uwe mhubiri wa kimataifa, si Kenya peke yake, mhubiri wa kimataifa.
Expect the forgiveness of sin. You expect good health. You expect the healing. You expect peace. You expect even God to bless you. Expect God to raise you, to uplift you. Expect to be an international preacher. Not only Kenya, an international preacher.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Muko hapa wahubiri wa kimataifa,
You hear the international preachers, but they're all cowards.
lakini waoga waoga, na uoga nao ni dhambi.
And cowardice is sin.
Mungu hakutupa roho ya uoga, kutupa roho ya nguvu ili tumtumikie.
God never gave us a spirit of fear. He gave us a very strong spirit so they may serve him.
Hallelujah.
Hallelujah.
Tuinamishe vichwa vyetu.
Let's bow our heads.
Baba, nakushukuru kwa usiku huu ambao umetupa Bwana, jioni ya pekee, jioni ya pekee. Mungu umetujalia Baba. Nashukuru kwa neno lako umelituma katika mioyo hii, na umeahidi Bwana halitarudi bure, litatimiza mapenzi yako vile umelituma kwa yule ndugu, kwa yule dada. Wajalie watu wako kusikitika kwa maovu yao, kusikitika kwa dhambi zao, kusikitika kwa laana zao, kusikitika kwa umasikini wao, ili Bwana wakulilie, na waliokulilia siku za Biblia uliponya shida zao, uliponya mashaka yao. Nawe ni wewe yule jana na leo na hata milele. Naamini unaenda kufanya, naamini unaenda kutimiza, maana umezungumza na roho hizi Bwana, waenda kutenda jambo jipya maishani mwa wote waliosikia na kuamini na kusadiki. Mungu uliye ndani mwanzilishi, ninakushukuru kwa hilo Baba, asante kutenda. Ndugu zangu, nyenyekea kwa Mungu.
My brethren, humble yourself to God.
Wewe unayelala mahala, unayekula visivyoliwa, unayeshiriki ambayo si haki yako,
Who sleeps at a place, who eats unedible things, who partake things which are not your right.
mwenye dhambi hasikiwi na Mungu.
Any sinner is never hurt by God.
Ana heri aliyesamehewa.
Blessed is he that has been forgiven.
Hivyo ukiona huna heri, ni ishara ya kwamba kuna uovu hujasamehewa, kuna dhambi hujasamehewa, kuna laana hujasamehewa, kuna uovu hujasamehewa.
So when you find you have no blessedness, it's a sign that you have iniquities which have not been forgiven. There's a sin you have not been forgiven of. You have a curse that has not been forgiven. You have an iniquity which has not been forgiven.
Ndio unapona mara unarudiwa.
That's why you get healed and then the thing returns to you.
Yule aliyekuwa birikani katika Yohana, Yesu alipomuona katika sinagogi alimwambia, angalia, umekuwa mzima,
That one was at the dam. In John, when Jesus saw him in a synagogue, he told me, now look, you become whole.
usitende dhambi tena, lisije likakurudia jambo leo baya zaidi.
Do not commit any sin anymore, lest the worst thing comes back to you.
Ukiona ndugu na dada una hali mbaya zaidi, una maisha mabaya zaidi, una kazi mbaya zaidi, si bure ndugu yangu, si bure mama yangu, si bure dada yangu, si bure kijana.
If you see a brother and sister, you have a very bad situation. You have a worse type of life. You have a very bad job. It's not in vain, my brother. It's not in vain, my lady. It's not in vain, my sister. It's not in vain, young man.
Kuna dhambi iko ndani yako, kuna uovu umeurudia, kuna dhambi umeurudia, ndio unaona hali yako imekuwa mbaya zaidi.
There's a sin in you. There's iniquity that you return to. There's a sin that will repeat it. That's why you find the situation being so worse.
Kuna hali ya uovu umeirudia.
There's some worse iniquity that's come back to you.
Ukimrudia Bwana usiku wa leo kwa hilo, damu ya Yesu tayari itafanya kazi ndani yako, utatakasika roho na mwili.
If you return to God this night, find that the blood of Jesus is ready to work in you. You'll be cleansed the soul and your body.
Hebu tumuombe Bwana Yesu.
Let's pray the Lord Jesus then.
Rudie Mungu kwa dhambi na kwa masikini wako.
Return to God through the sin and in your poverty.
Asante Mwana wa Mungu, jina lako litukuzwe Bwana.
Thank you, Lord, Son of God. May your name be glorified, Lord.
Asante kwa ujumbe huu Baba, tunakushukuru.
Ibada.
Baba, ninakushukuru tena jioni ya leo. Ninakushukuru Mungu wa mwanzilishi kwa kutujalia Bwana kusikia ujumbe huu wa jioni ya leo. Mungu Baba, ninakushukuru maana umeona unyonge ulioko Bwana ndani yetu. Baba, ninakushukuru kwa huo uwezo na nguvu nyingi ambazo umetia ndani ya mtumishi wako Baba jioni ya leo. Mwokozi Yesu, asante Bwana. Ninalokuomba Mungu wa mwanzilishi, mfunike mtumishi wako, mfunike mwanzilishi wako Baba, ufinike watu wako Baba ambao wamekusanyika mahala hapa, na ni kwa ajili ya jina lako Mwana wa Mungu. Ninakushukuru, nina hakika Bwana pande zote utalinda watu wako Baba, hata wale watakaosafiri na wale watakaobakia. Nina hakika Mungu Baba unamsikia mtumishi wako, hivyo Baba utakuwa na watu wako popote pale. Ninakushukuru Mungu wa mwanzilishi, nina hakika Bwana kwa ujumbe huo nimeweka huru watu wako. Asante, asante Bwana Yesu kutenda na kutimiza, ni katika jina la Yesu Mwokozi wetu.
Wapende wasipende, Bwana Mungu amesikia. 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 Wapende wakatae, Bwana Mungu amesikia. Haleluya. Wapende wakatae, Bwana Mungu amesikia. Haya, makelele kwa Yesu, makofi kwa Yesu. Mungu amesikia maombi. Amesikia maombi ya mchungaji wake. Amesikia kilio chako. Amesikia machozi yako. Vigelegele kwa Yesu, vigelegele kwa Yesu. Wapende wasipende, Bwana Mungu amesikia. Wapende wasipende, Bwana Mungu amesikia. Wapende wakatae, Bwana Mungu amesikia. Wapende wapende, Bwana Mungu amesikia. Haya, makofi, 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 makofi kwa Yesu. Hiyo, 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 hiyo. Wapende wasipende, Bwana Mungu amesikia. Bwana Mungu amesikia. Wapende wakatae, Bwana Mungu amesikia. Haleluya. Wapende wakatae, Bwana Mungu amesikia. Haleluya. Wazee wapende wakatae, Bwana Mungu amesikia. Haleluya. Kweli wapende wasipende, Bwana Mungu amesikia. Nilikuwa masikini, Bwana Mungu amesikia. Kweli nilikuwa masikini, Bwana Mungu amesikia. Haya. Wapende wakatae, Bwana Mungu amesikia.
Mikono juu. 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 Vigelegele kwa Yesu, vigelegele kwa Yesu. Mungu amesikia maombi tayari. Ulikuwa ukiteseka, ulikuwa mgonjwa, ulikuwa huna amani. Mungu amesikia vigelegele kwa Yesu. Oh, wapende wakatae, Bwana Mungu amesikia. Oh, wapende wasipende, Bwana Mungu amesikia. Haya. Kweli wapende wasipende, Bwana Mungu amesikia. Haya. Kweli wapende wasipende, Bwana Mungu amesikia. Haya. Kweli wapende wasipende, Bwana Mungu amesikia. Kweli wapende wasipende, Bwana Mungu amesikia. Oh, wapende wasipende, Bwana Mungu amesikia. Haya. Wanakwaya mko wapi? Haya, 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 haya. Haya. Makofi ya juu. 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 Vigelegele kwa Yesu. Haya, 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 haya. Kula mziki. Mungu amesikia maombi ya mwanzilishi. Hutakuwa mgonjwa tena. Mungu amesikia maombi. Jioni ya leo hakuna mashaka tena. Kula mziki. Mungu amekuponya magonjwa na mashaka. Vigelegele kwa Yesu, vigelegele kwa Yesu.